Hamna mtu ambaye ana hasira na hili jambo. Angalia huku mnasababisha. Baadaye hapa inakuja mambo haina maana.
Tumeona umepata maadhila pia umeumizwa.
Naam.
Ni
Sina maoni, sina maoni.
Hilo la kupigwa jiwe unazungumzia?
Sina maoni.
Umemsamehe aliyekupiga jiwe?
Sina maoni. Sina maoni.
umepigwa
Jiwe, sina maoni, jiwe lilipigwa hadharani, wewe mwandishi wa habari uliona. Basi nikuombe sana uwaelimishe wananchi kwamba sisi ni viongozi wao, tunakuja kuwasikiliza. Wakienda na mwenendo huu, maana yake tunafahamu kwamba watakuwa na ajenda zingine, hawatahitaji kusikilizwa na wananchi. Kwa hiyo sina maoni zaidi. Vurugu ambayo serikali haitavumilia.
Yeye ndo mama zetu, yule mama kule kapumzika, tukifanya fujo tutapumzishaje?
Kwa tangazo hili mmeelekezwa. Mtendaji, umepanga wapi mkutano?
Sasa mkifanya fujo tutawasaidia nini?
Wapi? Wapi?
Mpaka watu wanalengana.
Haya, hebu waongoze wananchi waende kwenye mkutano tuwasikilize. Mheshimiwa DC ameshafika.
Hamna mtu ambaye ana hasira na hili jambo. Angalia huku mnasababisha. Baadaye hapa inakuja mambo haina maana.
Hamna Msaga.
Hivi mama, lakini umenielewa mama?
Naomba mnifuate twende ambako
Umenielewa mama? Hizi kelele ndo zinazosababisha mpaka mambo yanakuwa hivi.
Kwa unyenyekevu mkubwa tunawaomba mwende kule ambako viongozi wenu wamepanga ili Mheshimiwa mkuu wa wilaya awasikilize. Na kama hamtakuwa tayari kuwasikiliza, sasa maana yake mtuambie sisi tuendelee na shughuli zetu. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesikia hisia zenu na amekuja kuwasikiliza. Sasa tunawaomba mwende kule ambako mmepanga kusikilizwa. Sawa eh? Mtendaji yuko wapi?
Tumeona umepata maadhila pia umeumizwa.
Naam.
Ni
Sina maoni, sina maoni.
Hilo la kupigwa jiwe unazungumzia?
Sina maoni.
Umemsamehe aliyekupiga jiwe?
Sina maoni. Sina maoni.
umepigwa.
Jiwe, sina maoni, jiwe lilipigwa hadharani, wewe mwandishi wa habari uliona. Basi nikuombe sana uwaelimishe wananchi kwamba sisi ni viongozi wao, tunakuja kuwasikiliza. Wakienda na mwenendo huu, maana yake tunafahamu kwamba watakuwa na ajenda zingine, hawatahitaji kusikilizwa na wananchi. Kwa hiyo sina maoni zaidi. Vurugu ambayo serikali haitavumilia.
Yeye ndo mama zetu, yule mama kule kapumzika, tukifanya fujo tutapumzishaje?
Kwa tangazo hili mmeelekezwa. Mtendaji, umepanga wapi mkutano?
Sasa mkifanya fujo tutawasaidia nini?
Wapi? Wapi?
Mpaka watu wanalengana.
Haya, hebu waongoze wananchi waende kwenye mkutano tuwasikilize. Mheshimiwa DC ameshafika.
Hamna mtu ambaye ana hasira na hili jambo. Angalia huku mnasababisha. Baadaye hapa inakuja mambo haina maana.
Msaga.
Hivi mama, lakini umenielewa mama?
Naomba mnifuate twende ambako
Umenielewa mama? Hizi kelele ndo zinazosababisha mpaka mambo yanakuwa hivi.
Kwa unyenyekevu mkubwa tunawaomba mwende kule ambako viongozi wenu wamepanga ili Mheshimiwa mkuu wa wilaya awasikilize. Na kama hamtakuwa tayari kuwasikiliza, sasa maana yake mtuambie sisi tuendelee na shughuli zetu. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesikia hisia zenu na amekuja kuwasikiliza. Sasa tunawaomba mwende kule ambako mmepanga kusikilizwa. Sawa eh? Mtendaji yuko wapi?